Yangu matumaini ubuheri wa afya, mtazamaji wa Nukta TV. Karibu kwenye Mseto Plus. Leo Agosti 20, wasaa mwingine mzuri wa kuangazia matukio mseto kutoka pembe tofauti za ulimwengu. Msomaji ni Esau Ezra Ngumbi, nyuma kamera ni Gule Gustav. Twenzetu. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imetangaza fursa ya ufadhili wa masomo ya elimu ya juu kwa ngazi ya stashahada ya ualimu. Taarifa ya Profesa Caroline Nombo, katibu mkuu wa wizara hiyo, iliyotolewa leo Agosti 20, imebainisha kuwa maombi yatakayopokelewa kwa ajili ya ufadhili huo ni kwa wanachuo wanaosoma stashahada ya ualimu maalumu katika maeneo ya ulemavu wa akili, usonji, uziwi na ulemavu wa uoni. Miongoni mwa sifa za msingi zilizoainishwa na Wizara ya Elimu ni kuwa Mtanzania pamoja na kudahiliwa katika chuo cha ualimu kinachotambulika na serikali kinachotoa stashahada ya ualimu wa elimu maalumu. Maombi ya ufadhili huo yanatakiwa kuwasilishwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ndani ya siku 15 kuanzia Agosti 18 hadi Agosti 28 mwaka 2025. Kwa maelezo zaidi unaweza kutembea kurasa za Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ili kupata ufafanuzi zaidi. Leo Agosti 20, dunia inaadhimisha siku ya mbu duniani, ikiwa ni kumbukumbu ya ugunduzi mkubwa uliofanywa na Dr. Ronald Ross, daktari na mtafiti wa tiba kutoka Uingereza aliyebadili historia ya mapambano dhidi ya malaria. Mwaka 1897 Ross aligundua vimelea vya malaria ndani ya tumbo la mbu jike aina ya Anopheles na kwa mara ya kwanza kuthibitisha kwamba mbu huyo ndiye msambazaji mkuu wa ugonjwa huo. Ugunduzi huo uliweka msingi wa tafiti za baadaye za kinga na tiba ya malaria, huku Ross akiendelea kufanya utafiti wa kina hadi kuthibitisha mzunguko na maisha ya vimelea hivyo. Leo ni kumbukumbu ya ugunduzi wake na huenziwa kama sehemu ya juhudi za kuelimisha jamii kuhusu mbu na madhara yanayosababisha. Lakini mbali na malaria, Shirika la Afya Duniani WHO linaeleza kuwa mbu ni wanyama wauaji zaidi duniani. Kwa mujibu wa WHO, magonjwa yanayosababishwa na mbu kama malaria, dengue, chikungunya na Zika husababisha vifo vya zaidi ya watu 700,000 kila mwaka, sawa na asilimia 17 magonjwa yote ya kuambukiza duniani. Nchini Tanzania, watu 1503 walipoteza maisha mwaka 2024 kutokana na malaria, ambapo mikoa ya Tabora, Mtwara, Kagera, Shinyanga na Mara ikitajwa kuwa vinara wa maambukizi ya ugonjwa huo. Shirika la Reli Tanzania TRC limesema linatarajia kuajiri wafanyakazi 2460 katika mradi wa reli ya kiwango cha kimataifa SGR kwa vipande viwili vya kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora. Katika ajira hizo 2460 utekelezaji wake ni wa awamu, ambapo kwa mwaka 24/25 zaidi ya watumishi 500 wameshaajiriwa na mwaka huu wa fedha wa 25/26 matarajio ni kuajiri watumishi 272 na TRC itaendelea kuajiri watumishi 2460. Aidha, TRC imebainisha kuwa wakati wa utekelezaji wa mradi huo tayari ajira 115,000 kutoka kwa mkandarasi zimenufaisha makundi mbalimbali ikiwemo vijana wa elimu ya darasa la 7 na viwango vingine vya elimu katika fani mbalimbali. Wakati mazungumzo ya kimataifa kuhusu dhamana za kiusalama kwa Ukraine zikiendelea, Urusi imetoa onyo kali kwa mataifa ya Magharibi ikisema kuwa juhudi za kulitafutia ufumbuzi swala la usalama nchini Ukraine bila ya ushiriki wa Moscow ni sawa na barabara isiyo na mwisho. Kauli hiyo imetolewa na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov, ambaye amewakosoa vikali viongozi wa Ulaya waliokutana na rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika ikulu ya White House siku ya Jumatatu. Lavrov amesema Urusi inaunga mkono dhamana za kweli kwa Ukraine, akieleza kuwa msingi wa dhamana hizo unaweza kuigwa kutoka katika rasimu ya makubaliano yaliyokuwa yakijadiliwa mjini Istanbul mwaka 2022 katika wiki za mwanzo za vita ya Ukraine. Mwisho wa Nukta Mseto ya leo Agosti 20. Msomaji wako ni Esau Ezra Ngumbi, tayarishaji ni Goodluck Gustav. Mpaka wakati mwingine, bye bye.